Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, hususani ndugu zangu wa mkoa huu wa Tanga, miaka kadhaa iliyopita sisi watu wa Tanga tulikuwa tuna kilio juu ya bandari, tulikuwa tuna kilio juu ya reli, lakini tulikuwa tuna kilio juu ya barabara. Lakini kikubwa zaidi kilio chetu kilikuwa juu ya hospitali zetu na sehemu ambazo sisi wazazi tutawapeleka watoto zetu wakapate elimu, kwa maana ya kwamba ya mashule. Sehemu ambayo hakuna bandari, hakuna barabara, hakuna reli, sehemu hizi bila shaka sote tunakubaliana kwamba sehemu hizo uchumi wake utakuwa ni mdogo. Na hii ndio sababu kubwa ambayo ilifanya mji wetu huu wa Tanga uchumi wake kuwa ni mdogo. Lakini sehemu ambazo hospitali hakuna, hospitali za kueleweka zinazofanya kazi katika hali ya kisawasawa, kwa maana hospitali iliyokamilika, vifaa vya utendaji kazi. Sehemu ambayo hospitali hizo zitakosekana, basi vifo visivyokuwa na sababu vitakuwa ni vingi. Lakini alikadhalika pia sehemu ambayo hakuna mashule, walimu hakuna, wala shule hakuna, sehemu hiyo itakuwa ni sehemu ambayo wanapatikana wajinga wengi. Sasa sisi watu wa Tanga tulikuwa tuna kilio juu ya bandari, tulikuwa tuna kilio juu ya reli, tulikuwa tuna kilio juu ya barabara. Katika miaka ya nyuma, kabla hajaingia Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, rais kipenzi cha Watanzania, lakini ndo rais nambari moja mwenye mvuto katika bara letu hili la Afrika na dunia kwa ujumla. Alipoingia katika uongozi, alipokamata nafasi ya urais, leo hii Tanga tuna bandari, leo hii Tanga tuna barabara, barabara ambayo kwa namna moja ama nyingine inaweza ikamfanya msafiri atoke muda huu Tanga na afike mapema Dar es Salaam, kitu ambacho miaka ya nyuma haikuwepo. Barabara zetu zimekuwa ni barabara bora na ni barabara ambazo zina usalama kiasi cha kwamba mtu unaweza ukatoka hapa Tanga hata saa 8 za usiku ama saa 9 za usiku na ukafika sehemu ambayo unayokwenda, mfano katika jiji la Dar es Salaam, ukiwa na uhakika wa usalama wako, ukafika salama pasipo kupata madhara yenye kusababishwa na barabara. Barabara zimekuwa nzuri. Alkadhalika Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli ametutengenezea reli yetu, reli ambayo miaka ya nyuma kabisa, miaka mingi iliyopita tayari ilishaacha kufanya kazi, lakini Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli leo ameifufua reli yetu, ameifufua bandari yetu. Sasa swali la kujiuliza, kitu gani kingine ambacho tunakidai kwa Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli? Kitu hiki pengine labda hajakitekeleza kwa namna moja ama nyingine, kiasi cha kwamba kitu hiki kinaweza kikatusababishia sisi tumtupe Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, sisi tumwache Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Bila shaka hakuna kitu kama hicho. Vitu vyote vya msingi ambavyo tulikuwa tunavililia, Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli amevitekeleza. Sasa ni wasihi tu ndugu zangu wa Tanzania, hivi karibuni tunaingia katika uchaguzi mkuu, uchaguzi wa ngazi ya urais, alkadhalika pia uchaguzi wa ngazi za ubunge. Viongozi ambao wamepewa dhamana na vyama vyao waweze kugombea nafasi hiyo, wameteuliwa na vyama vyao waweze na wao kushiriki katika kugombea nafasi hiyo. Leo hii viongozi hao wamekuwa wakitembea kila miji katika kutafuta wadhamini. Na hivi karibuni katika jiji letu la Tanga kuna mtu ama kuna kiongozi ambaye yeye amepewa dhamana ya hisani na chama chake. Nasema dhamana ya hisani kwa sababu chama chake chenyewe tu Kinajua na kina uhakika kwamba huyu ambaye tunampa dhamana hii hawezi kupambana na Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Ni sawa sawa na mbingu na ardhi, ni wako mbali, wako tofauti kabisa, huwezi ukaweka katika mzani uliokuwepo sawa, mzani huo ukawa uko sawa sawa, ni mbingu na ardhi. Nasema wamempa dhamana ya hisani kwa sababu ni mtumishi wao, amekitumikia chama kwa muda mrefu, lakini pia katikati hapa alifikwa na matatizo. Matatizo haya ndiyo yamesukumia chama chake kumpa dhamana. Ni kama vile sehemu ya hisani, kwamba ili na yeye ajione kwamba chama kipo pamoja na yeye, chama kinathamini mchango wake, chama kinajali ushirika wake yeye na chama chake. Kwa hiyo katika hali ya kumuondoa hali ya hofu, hali ya huzuni, hali ya kujiona kwamba yuko peke yake, chama akimjali, chama akimthamini, ametoka katika matatizo na ametangaza nia kwamba anataka kugombea urais, chama kikaona kimpe, lakini chama chenyewe kinajua kwamba huyu tunayempa ni tofauti na yule anayekwenda kupambana naye. Mheshimiwa Tundu Lissu, mimi nikutafadharishe kwa haya mambo ambayo sisi watu wa Tanga ametutengenezea Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Tumeona hatuna sababu ya kumpa mtu mwingine yoyote tofauti na yeye aweze kuongoza nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ikiwa unakuja katika mkoa wetu huu wa Tanga, unakuja katika mji wetu huu wa Tanga, basi labda utumie tu haki yako kama Mtanzania kwamba una haki ya kuingia katika mji wowote pasipo sharti zozote. Ukiwa kama Mtanzania unaweza ukaja, lakini kama unakuja katika mji huu wa Tanga kwa lengo la kutafuta wadhamini, basi mimi nikwambie tu kwa maono ambayo mimi naona, kwa mtazamo ambao mimi naona, Tanga hauna chako. Tanga hauna chako, kwa sababu sisi watu wa Tanga tumeridhika na tunaona kwa macho yetu yale ambayo tumetendewa na Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, rais kipenzi cha wana wa Tanga, rais kipenzi cha watu wenye kuishi katika jiji hili la Tanga. Leo hii katika mji huu wa Tanga, kama kuna mgeni ambaye atatembelea katika mji wetu huu, pengine aliwahi kufika miaka mingi iliyopita, leo hii anaweza akasema hajaingia katika jiji la Tanga kwa mabadiliko ambayo tumetendewa na Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, kuanzia katika ngazi ya elimu na ngazi nyinginezo. Huduma za afya leo zimekuwa bora. Zamani tunaweza tukasema tulikuwa tuna majengo ya hospitali lakini hatukuwa na hospitali, ila sasa tuna majengo ya hospitali na tuna hospitali. Kuwa na majengo ya hospitali ni kitu kingine na kuwa na hospitali ni kitu kingine. Majengo yanaweza yakawepo yakawa yana nembo kwamba hii ni hospitali, lakini huduma ambazo zinatolewa pale hazina ubora wa kusema kwamba hii ni hospitali. Lakini sasa tunapata hospitali kulingana na ngazi. Unapokwenda katika hospitali ya wilaya unajua kwamba hii ni hospitali ya wilaya. Unapokwenda katika hospitali ya mkoa unajua kwamba hii ni hospitali ya mkoa. Sisi kwa hilo tunajivunia wana wa Tanga. Lakini hata barabara zetu, unapotembea katika barabara zetu, ziwe za mitaani, ziwe barabara kuu, unatembea ukiwa na uhakika kabisa kwamba gari yako haiwezi ikaleta usumbufu kutokamana na changamoto za barabara.
Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli amejitahidi kwa asilimia kubwa kutatua kero ya barabara. Amejitahidi kwa asilimia kubwa kutatua kero za huduma katika mahospitali. Amejitahidi kwa asilimia kubwa kutatua kero ambayo tulikuwa tunaililia siku zote, kero ya bandari. Uchumi wa Tanga ulikuwa mdogo kwa sababu ya bandari. Uchumi wa Tanga ulikuwa mdogo kwa sababu ya barabara mbovu. Uchumi wa Tanga ulikuwa mbovu kwa sababu ya hospitali. Watu hatuna hospitali, wagonjwa kila siku, vifo kila siku. Lakini sasa kwa asilimia kubwa tumeepukana na hilo. Vifo vya akina mama vilikuwa vingi sana, lakini leo hii Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli kwa kushirikiana na waziri wake wa afya mama yetu Ummy Mwalimu, vifo vya akina mama vimekuwa ni vifo vya kibinadamu, lakini si vifo vyenye kutokana na changamoto ya vifaa vya kujifungulia wakina mama ama madaktari wakunga ambao watawawezesha kwa namna moja ama nyingine wakina mama hawa kuweza kujifungua. Kero hiyo kwa watu wa Tanga sasa hivi hatuna. Kwa hiyo hatuoni sababu ya kukaa mabarabarani ya kukusubiri Mheshimiwa Tundu Lissu. Tukae mabarabarani tuungue na jua ama tupigwe na mvua kwa sababu ya kukusubiri wewe. Tunasema sisi watu wa Tanga hatuna sababu hiyo, hatuna sababu hiyo kabisa. Tutakaa mabarabarani, tutalala mabarabarani ikiwa tu Mheshimiwa Rais wetu John Joseph Pombe Magufuli atakapotembelea katika mji wetu huu wa Tanga, kwa sababu tuna kila sababu ya kufanya hivyo. Ametufanya tutembee vifua mbele. Leo watoto zetu wanasoma. Leo watoto zetu wanasoma. Tanga ilikuwa imetawaliwa na madrasa tu, shule zilikuwa ni chache, lakini leo hii shule ni nyingi kuliko hata hizo madrasa. Kwa hiyo tunatembea vifua mbele kwa sababu watoto zetu wanakwenda shule kujifunza elimu ya dunia, lakini wanakwenda pia madrasa kujifunza elimu ya kumjua Allahu Tabaraka wa Taala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuijua akhira yao. Kwa hiyo watu wa Tanga tunatembea vifua mbele kwa sababu ya Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Na mimi niseme wazi kabisa, katika wapinzani ambao wanashindana na Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, ama katika viongozi ambao wao ni wenyekiti wa vyama vyao vya siasa, ni msifu na nimpongeze Mheshimiwa Agostino Lyatonga Mrema. Yeye alisema wazi kabisa, sioni sababu ya kumweka mgombea ashindane na Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Alisema sioni sababu ya kuweka mgombea ambaye atashindana na Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli katika kinyang'anyiro cha kugombea urais wa nchi yetu. Kwa nini? Kwa sababu aliona kile ambacho leo wapinzani wanakitaka ndicho iko ambacho Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli anakitekeleza. Sasa yeye aweke mgombea wa nini? Ama yeye awe mpinzani wa kushindana na Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli? Kwa nini? Kwa sababu anachokitekeleza Magufuli ndicho ambacho hawa wapinzani wanataka kukifanya. Mpinzani yoyote leo utakayemuuliza nini utatufanyia, atatuambia elimu bora, atatuambia mahospitali huduma bora, atatuambia habari za barabara, atatuambia habari za reli, atatuambia habari za bandari. Kiufupi atazungumzia habari zote za miundombinu, ambayo miundombinu hiyo ikitekelezeka, basi uchumi wa Tanzania utakuwa ni mkubwa sana. Sasa hebu angalia katika mambo ambayo ameyafanya Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Mheshimiwa Augustine Lyatonga Mrema ni kiongozi mwenye maono ya mbali, na aliona katika mtazamo wa jicho la tatu, akasema hakuna sababu ya kuweka mgombea. Na kweli katika chama chake hakuna mgombea. Sasa nawashangaa wapinzani wengine ambao wanasimamisha wagombea, wanatekeleza haki zao za msingi, sawa, kwa sababu wana haki ya kugombea. Lakini mimi niseme Na nikutafadharishe Mheshimiwa Tundu Lissu, najua ni kiongozi hodari, ni kiongozi shupavu, lakini tuseme sisi watu wa Tanga hatuna sababu ya kukuchagua, hatuna sababu ya kukupa udhamini, kwa sababu yale ambayo tumetendewa ndio yale ambayo wewe unayatangaza na ndio yale ambayo naamini kabisa yametekelezeka katika mji wetu huu wa Tanga. Kwa hiyo nafasi kwa sisi watu wa Tanga ipo kwa Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, kwa sababu hakuna kama yeye. Changamoto tulizozipata Watanzania ni nyingi, ni kubwa. Tulikuwa katika changamoto ya maradhi ya korona, lakini angalia mheshimiwa huyu shupavu alivyotuvusha katika janga hili. Angalia Tanzania iliyokuwepo kabla hajashika yeye dola, na angalia Tanzania hii ya sasa hivi. Watanzania tunasema hatuwezi kudanganyika. Ikiwa wewe unaona Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli anatudanganya, basi mwache aendelee kutudanganya. Mwache aendelee kutudanganya. Sisi ndio kipenzi chetu na sisi wana wa Tanga ndiyo chaguo letu. Baada ya kusema hayo, mimi niseme tuonane katika uchaguzi mkuu. Na hiki ninachokwambia itakuwa ni bora ya mwaka wa 2015 kuliko mwaka huu wa uchaguzi. 2015 wapinzani mlipata kura nyingi sana, lakini mwaka huu wa 2020 sidhani kwa kweli, sidhani kama mtafika hata katika robo ya kura mtakazozipata. Na hayo ninayosema mtakuja kushuhudia. Nisemeni asante sana, lakini kuwa na angalizo hilo. Mheshimiwa Tundu Lissu, Tanga si sehemu yako sahihi. Tanga si sehemu yako sahihi.
Ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.